Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutumia tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na taarifa ambayo inamhusu mwanadada Dida wa Mashamsham, Dida mtangazaji wa Wasafi FM kipindi cha Mashamsham akiwa kina Juma Lokole. Umeona? Sasa kuna swali hapa imekuja kuulizwa Esma, kwa sababu kuna skendo ambayo inasemekana kwamba Dida tayari ameshaachika, ameshavunja ndoa, yeye ametoka kwa mume wake ambayo ndoa hii imefungwa mwaka huu, lakini inasemekana wameweza kuachana. Sasa hii issue bado kwa inasambaa sambaa sana, lakini ijao official confirmed. Kuna shabiki mmoja hapa amemfuata Esma akawa amemuuliza, akaandika amemuuliza hilo swali na Esma pia akajibu kuhusiana na kuachika kwa ndoa ya, yani ndoa kuvunjika ya Dida pamoja na mume wake. Umeona? Na jana kuna ujumbe mmoja aweza kuandika Mwijaku, ngoja nikusomee kwanza kabla sijakusomea alichokijibu Esma. Kuna ujumbe hapa aliweza kuandika Mwijaku baada ya kumposti, aliposti picha za watu wawili. Aliweza kuposti picha ya huyu Kumbi la Moto ambaye ni mume wake na Dida, alafu kwa chini tena kuna picha nyingine tena ya mwanaume mmoja ambaye kafunga ndoa na yeye alikuwa anafunga ndoa na mke wake, alafu tena pia ya juu ni Dida na mume wake akiwa anafunga ndoa. Alafu akaja kuandika ujumbe akisema kwamba kitupe na Kumbi la Moto, Methali 6:32 mpaka 35 nasema mwanaume anayezini na mke wa mtu hana akili kabisa huyo. Huyo hujiangamiza yeye mwenyewe, atapata majeraha na madharau, fedheha atakayoipata haitamtoka kamwe. Maana wivu wa mume humfanya kuwa mkali kabisa, wakati atakapolipiza kisasi hana cha kuhurumia, hana cha kuhurumia. Atakapoamua kulipiza kisasi hatakubali fidia yoyote wala kutulizwa na zawadi zako nyingi. Usaliti ni ugonjwa unaua urafiki. Inakuwaje unakuwa na namba ya simu ya mke wa mtu, mke wa rafiki yako, na unawasiliana naye bila rafiki yako kujua? Soma vyema kitabu cha Methali hapo juu na kukumbusha Yesu Kristo aliponya magonjwa yote kasoro pumbafu. Mke wa mtu ni sumu. Love the cure to all disease, love is the cure to all disease, but sex is the only cure to broken heart. Ask Mwijaku hatukufundishi. Sasa ujumbe huu nasikia na inasemekana kwamba sasa hivi huyu mwamba hayupo tena na mwanadada Dida, wameshaachana. Na Esma kama ameuliza hilo swali naye akajibu kwamba ye mwenyewe kama mnavyosikia kwamba wameachana, mwenyewe nasikia hivyo hivyo, yaani nasikia wameshaachana. Lakini tunakumbuka kipindi kile Esma anamposti Dida anaofunga ndoa, alisema, walimwambia kwamba Esma, wewe na Dida ni ile ile tu, kwa sababu waga mdumu kwenye mahusiano. Akasema kwamba hivi hata kama tudumu tukiachika tena tunaolewa. Kwa hiyo unaona nini, watu ambao wanajikubali sana kwamba wenyewe hata kama hawadumu, lakini mara nyingi wakishapata chansi ya kuolewa, yani wakishaachika tena wanapata nyota ya kuolewa. Wana nyota hiyo ya kupendwa pendwa sana, kwa sababu Dida kwa mfano Esma anakuambia kwamba muda sio mrefu tena anaweza mwamba kaleta posa kwao. Kuna mshikaji anaweza kaleta posa, huenda ni mwakani, anataka tena funga ndoa nyingine. Wana bahati zao hawa jamani mjini. Wewe akaja akamwambia kwamba Dida, Esma, nasikia Dida eti kaachwa kweli au ni uongo? Esma akamwambia kwamba hata mimi nasikia kama unavyosikia wewe kwamba sasa hivi Dida hayupo na mmewe. Huyo ni Esma anamjibu. Anasema kama na mimi mwenyewe nasikia kama unavyosikia kwamba sasa hivi Dida hayupo na mmewe. Wewe kwamba oh Esma, wewe leo umejibu comment yangu kweli, naenda kuchinja bata. Wewe kwamba akaachika, alibeba mimba ya kibenteni kwa kukataa kuzaa na mmewe. Mea eti ana sura mbaya. Mstahiki akagundua mchezo, alipata mawasiliano kutoka TCRA akadukua kila kitu baina ya Dida na kibenteni wake. Sasa ndoa ikaishia hapo. Shukrani kwa TCRA kwa kumfanyia kazi nzuri, kwa kufanya kazi nzuri sana. Haya jamani, ni taarifa hii kutoka kwa huyu shabiki, anasema kwamba wameachana kweli, wameachana kweli, kwa sababu swali lilikuwa nasema kwamba Dida kaachika kweli Esma. Esma akasema kwamba hata mimi nasikia hivyo. Huyu hapo akasema kwamba, akaja sema kwamba kaachika kweli kabisa, alibeba mimba ya kibenteni kwa kukataa kuzaa na mume wake Mea, eti ana sura mbaya. Mstahiki akagundua mchezo, alipata mawasiliano kutoka TCRA, akadukua kila kitu baina ya Dida pamoja na kibenteni wake. Alafu ndoa ikawa imeishia pale. Akasema kwamba shukrani sana kwao TCRA. Kwa akasema kwamba uwi, kwa hiyo mimba anayo mpaka sasa hivi. Akasema ila wambea wenzangu wanasemaga alikamatwa na picha kama za Ambaruti. Mara wengine wanasema kwamba alikamatwa na video ambazo ni chafu akiwa na mwanaume.
Alafu mnasema kwamba mara mimba. Mwasema kwamba wewe, mbona hii kitu sikielewi jamani? Kwa hiyo ndoa imeishia hapo. Mambo ni moto sana mjini hapa, mambo ni hatari, mambo ni baraa. Unasema kwamba what? Kwa hiyo wameshaachana. Unasema kwamba ui, hii dunia ina mambo. Unasema ka watu mnajua ya watu hadi sio poa. Yaani mnafuatia maisha ya watu hadi sio poa. Kila siku mnakuja na mapya. Haya bana, pole sana kwenu, pole sana, pole sana pia kwa Dida kama kweli ameachwa, maana alijua kujimwambafai kwamba na mme, sasa kaachwa na mmea wake. Mambo ni moto sana. Waweza kwamba Esma achana na hayo mambo, cha kakako ni cha kakako tu, hajaoa. Chako mama wakishakuwa mawifi ni kenge poli. Jamani. Waweza kwamba uolewe nini sasa wewe wakati unakula maisha tu kwa kakako? Endelea tu kula bata na kuenjoy maisha, ndo haya haya. Wanasema kwamba ui, kwa kaachika sasa hivi, kaachwa kabisa na hayupo tena. Ya, lakini maisha yanaendelea kama kawaida kwa sababu sio mara ya kwanza. Dida kaolewa, kuna watu wanasema kama ndoa 4, kuna wengine wanasema ndoa 5, wengine wanasema ndoa 3. Kwa hiyo kama atakuwa ameachana na hii basi itakuwa kama ni 3, basi atakuwa ni ndoa ya 4 kaachika. Na ndio kashangaa tena kapata mwanaume tena kumwoa mwingine. Ni kwa sababu wana nyota zao. Kwa hiyo kuna watu ambao wenyewe hawajawahi kuolewa hata mara moja, wanalilia ndoa hawazipati. Lakini kuna mtu ambaye ana skendo za kuachana achana wanaume, anapata mwanaume mwingine. Just imagine. Yaani unajua kuna watu wameumbwa wana nyota ya kupata wanaume wa kuwaoa, lakini kwenye kudumu kwenye ndoa zao inakuwa ni kazi. Esma kafunga ndoa na Petmani wakaachana. Afunga ndoa na Msiza, ndoa kubwa, wameachana. Na sivyo tena inasemekana anakuja kupata tena mwanaume, amepata mwanaume mwingine ambaye muda sio mrefu aenda kutoa posa kwa kina Mama Dangote. Just imagine sasa. Yaani mtu, yani unakuwa unajua kwa nini anaachana na wanaume tofauti tofauti. Lakini bado kuna watu wanatamani kuwa naye, yani wanatamani kufunga naye ndoa. Kwa hiyo ndio hivyo, anza kama achana hivyo, lakini bado akaja kupata mwanaume ambaye ni bora zaidi yule aliyeachana naye. Wanasema kwamba nani aoe kikongwe kama wewe? Wanasema kwamba dereva sio dereva. Sio dereva sio dereva. Ndio maana hata yeye hataki aoe ili mtu amtumie mali zake. Mondi kila siku mnamshambulia tu. Ndugu zote umejiweka kwake hapo, yani inakuwa sio poa. Wanasema kwamba escalade hiyo jamani. Wanasema kwamba kiboko yenu Mobeto nyie, hasa wenye kiboko yenu ni Mobeto nyie, hasa wewe, yeye ana muda na nyie, nyinyi kazi kujipendekeza tu, hasa wewe Yuda. Jamani. Wanasema kwamba Mungu wangu, nendeni huko jamani mkaone kinachoendelea. Dida kashapigwa chini, yani kitambo sana, maisha yameshabadilika. Hii dunia inaenda kasi sana kwa kweli. Lakini ndio hivyo, maisha ndivyo alivyo. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui na maoni gani. Weka comment yako subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kwenye channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe, kujihakikishia kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.